Imefika hatimaye mpaka baadhi ya watu mashuhuri katika chama wameamua kutoka kwenda chama kingine. Hii ni mara ya kwanza kwa maana ya hali hivi ilivyo. Huwezi kuona kwamba kweli kuna vitu ambavyo kidogo havikuwa vya kawaida.
Sidhani. Mimi nadhani haikuwa mara ya kwanza. Utakumbuka kwamba 95 tulikuwa na naibu waziri mkuu aliondoka, na hakuwa yeye peke yake, wako wenye viti wa mikoa waliondoka naye wakati ule 95, kama ukitizama rekodi yako vizuri. Lakini vile vile wako wengi tu walioondoka. 2005 wako walioondoka na wako wabunge waliwahi kuondoka, wengine wameshinda, wengine wameshindwa. Lakini kubwa zaidi ukitizama, wanaoondoka hawaondoki kwa msingi wa kile wanachokiamini. Maanake kama kweli kuna kitu ambacho unakiamini, basi unaondoka kabla. Lakini unaondoka baada ya mchakato, ushiriki mwanzo mpaka mwisho, halafu baadaye unakuja kuondoka. Mimi nadhani hilo nalo ni tatizo kidogo.
Mawaziri wakuu wastaafu wawili, mmoja aliondoka mapema na sasa hivi ni mgombea wa Ukawa, katika hali ambayo wengi wanaona kwamba ndio imeleta mtikisiko katika chama cha CCM. Kuondoka kwa Lowassa na hatimaye Sumaye, mnakuonaje? Mnakuona kwa kawaida au ni kweli huu ni mtikisiko ambao unaleta changamoto nyingine?
Mimi nadhani ni haki yao, wametumia haki yao ya kidemokrasia kuondoka na kujiunga na vyama vingine. Lakini labda tutizame, sitaki kuwazungumzia sana Lowassa na ndugu Sumaye, lakini labda nichukue tu kwa kifupi. Ndugu Lowassa amesema hivi kwamba ameondoka kwa sababu hakutendewa demokrasia, haikuwepo. Labda nami niulize, huko alikokwenda kwa namna alivyoteuliwa, je, demokrasia ilikuwepo? Kwa sababu alijiunga siku ya kwanza na Chadema, siku ya pili kwa masharti kwamba kusiwe na mchakato, kusiwe na mgombea mwingine, awe yeye peke yake, asipambanishwe na mtu mwingine yeyote, akateuliwa kuwa mgombea. Na siku ya tatu bila kuwepo demokrasia, bila kuwepo mchakato, bila kuwepo mgombea mwingine, akateuliwa kuwa mgombea wa Ukawa. Kile alichokikataa kule CCM ndicho alichokifanya Chadema. Labda kwa kifupi ni hicho tu. Lakini la pili, rafiki yangu Sumaye yeye amesema kwamba hana tatizo na CCM, bado anakipenda chama cha CCM na hana ugomvi na ndugu Magufuli, na anafikiri ndugu Magufuli ameteuliwa kwa utaratibu mzuri na hakutoa rushwa, kwa hiyo anamuunga mkono, ila anakwenda kuimarisha upinzani na tunamtakia kila laheri huko alikokwenda. Kwa hiyo mimi nadhani hayo ndio kwa kifupi ninachoweza kusema, na nisingependa kupoteza muda wangu mrefu sana kwa watu ambao kwa kweli wamehama. Nawatakia kila laheri huko waliko. Tunaingia kwenye uchaguzi, haya ni mashindano, tutakutana kwenye uwanja wa mapambano.
Lakini hapo hapo kidogo kabla tujaenda mbali sana, wingi wa watu ambao wamejitokeza kuonyesha kwamba sisingependa kutumia neno la kumuunga mkono, lakini kwamba wapo kwamba wanapata msisimko wa baadaye Lowassa kuingia upande huu mwingine, ni wingi ambao hamwezi kupuuza kwa vyovyote katika chama cha CCM.
Hatupuuzi, lakini vile vile hatutishiki nao, kwa sababu mikutano iko mingi tu. Ukitizama kwa mfano mikutano aliyokuwa akihutubia, aliyokuwa akipata Augustino Mrema au akipata Dr. Slaa wakati wa uchaguzi, mikutano mikubwa zaidi kuliko ambayo yeye amekuwa akiipata hivi karibuni, na mikutano ambayo mgombea wetu amekuwa akiipata ndugu Magufuli, kama umetizama kule Mwanza na Geita na Katoro, ni mikubwa zaidi kuliko ya ndugu Lowassa. Na hivi karibuni tunakwenda kwenye chaguzi, na hakika chombo chako kitatizama mikutano hii itakuwa mikubwa tu kwa kila upande, lakini hatimaye Watanzania watatulia kwa busara kabisa na watapima nani anafaa kuongoza nchi hii. Kwa hiyo mikutano ni eneo moja la kupima, lakini yako maeneo mengi zaidi ambayo hatimaye mtu anapokwenda kupiga kura anayazingatia.
Katibu mkuu, ningependa niondoke sasa tuendelee mbele zaidi, lakini kabla ya hapo, moja ya kauli nyingine ambazo tunasema kwamba wale wanaotoka, tukiacha hawa na wengine, kwamba chama kimetekwa sasa hivi cha CCM na watu wachache. Wewe ni katibu mkuu ambaye kwa kawaida umeshaonesha msimamo wako binafsi sana, unazungumziaje hali hii ya kwamba Chama chenu sasa hivi kinaendeshwa na kundi la watu wachache ambao wamekiteka zaidi, na kwamba ule uwazi na nguvu iliyokuwepo ya umoja haipo kama huko nyuma.
Nataka nirudie ndugu Tido, hayo maneno si ya kweli. Hayo maneno si ya kweli hata kidogo. Hiki chama kina mfumo, kina utaratibu. Mimi labda nikwambie tu, kwenye kamati kuu kuna wajumbe 32. Utakumbuka pale na watu wana haki, kati ya wale wajumbe 32 kuna watatu ambao walijitokeza baadaye na wakasema kwamba hawakubaliani na maamuzi na namna yalivyofikiwa. Lakini kati ya 32 ni watatu tu waliosema hapana. Halafu tulipokwenda kwenye halmashauri kuu, halmashauri kuu wana wajumbe, tuna wajumbe karibu 330 na kitu, na wote walishiriki katika kupiga kura. Hakuna ambaye hakushiriki katika kupiga kura. Tuna wajumbe wa mkutano mkuu karibu 3000 na wote walishiriki katika kupiga kura. Kama kweli kuna watu wanaamini kwamba uamuzi ni watu wachache, mimi na hakika wangesimama na kuhoji. Kwa hiyo haya ni mazungumzo tu ambaye yanajaribu kuelezwa na hayana ukweli hata kidogo. Na wewe mwenyewe nadhani unajua kwamba hayana ukweli hata kidogo. Huu ni utaratibu, narudia tena, utaratibu ulitumika mwaka 95, ni utaratibu ulitumika 2005, ni utaratibu huo huo ambao umetumika 2015 wa kupata mgombea.